Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Nataka siku ya leo ni kuambia kwamba Mungu iko pamoja nawe kila wakati unapomtafuta. Mungu iko tayari kujibu. Mungu iko tayari kuonekana katika maisha yako. Najua umemtafuta Mungu kwa muda mrefu sana kutokana na shida mbalimbali ambazo umepitia. Kuna mwingine shida ambazo anapitia ni sababu ameonewa, amepitia maisha magumu. Watu wanamuona kwamba hafai katika jamii, watu wanamuona kwamba hafai katika familia. Shida labda ya umaskini, sababu ukiwa maskini watu wanakudharau, hata watu wa familia wanakuona kwa takataka. Kuna mtu sababu ni maskini, mdogo yake hawezi kumheshimu tena, hamuoni kwamba anafaa sababu uko maskini. Lakini nataka nikwambie kwamba shida siku ya leo sio kuwa maskini. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba shida sio sababu watu wanakudharau. Ukiwa pamoja na Yesu, hata kama watu wanakudharau, bado wewe ni mtu muhimu sana. Bwana atusaidie sana. Lakini pamoja na hiyo, nataka nikwambia kwamba kila kitu ambacho kiko na mwanzo bado kiko na mwisho, na ile magumu ambayo unapitia katika maisha yako italeta pia furaha kubwa sana ambayo utapitia katika maisha ambayo yanayokuja. Sababu wakati unapopitia maisha ujue kwamba wakati unapopitia majaribu katika maisha yako ujue kwamba bado kuna baraka ambayo yanakuja, yanatarajiwa kuja katika maisha yako, lakini shetani kwa kuwa ni mwivi sana, anataka aweze kuharibu hizo baraka ambazo zinatarajia kuja katika maisha yako. Shetani hajawahi kutaka ubarikiwe, hajawahi kutaka aone ukifurahi, hajawahi kutaka aone ukifanyikiwa katika jambo fulani. Maana tukisoma katika kitabu cha Yohana 10:10, Biblia inasema kwamba lengo la shetani ni kuiba, kuua na kuharibu, lakini Mungu analeta uzima wa milele. Haleluya! Siku ya leo nataka tuweze kuzungumzia kuhusu kumtafuta Mungu na kumfanya Yesu awe kimbilio letu katika maisha ambayo tunayapitia. Najua umepitia maisha ya shida, watu wamekudharau, watu wamekuchekelea, labda kuna wale watu ambao umewahi kusaidia katika maisha yako, lakini wanakuona bado haufai, kuliko waseme asante kutokana na jambo ambalo uliwahi kufanya katika maisha yao wao, kuliko wakurudishie shukrani, bado wanakurudishia maovu, wanakuchekelea, wanachekelea vile ukiteseka, wanachekelea vile familia yako ikiteseka na watoto wako, na kuliko waseme asante, bado wanakutolea maneno ya laana. Lakini nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba maneno ya laana hayatafaa kitu chochote katika maisha yako, maana unapomtafuta Mungu, Mungu anaenda kuonekana na Yesu Kristo anaenda kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Tunaposoma katika kitabu cha Yeremia 29:13, Biblia inasema ya kwamba utanitafuta na utanipata, utanipata katika moyo wako wote. Haleluya. Kumbe Mungu iko tayari kuonekana wakati wowote tunapomtafuta, na Mungu anapenda tuweze kumtafuta. Haleluya. Mungu anapenda tuweze kumtafuta. Sijui kwamba unamtafuta Mungu, unamtafuta Mungu katika njia gani? Umeenda wapi kwa kumtafuta Mungu? Kuna watu ambao wanafanya hatua ili waweze kuona uso wa Mungu. Wengine wanaenda milimani, wengine wanaingia katika kipindi cha mafungo, wengine sijui wanaenda kanisani kwa kutafuta uso wa Mungu, wengine wanaenda katika sifa na maabudu kwa kumtafuta Mungu. Na katika hizo njia zote bado Mungu anaonekana. Wakati unapoingia katika kipindi cha sifa na maabudu, ukimwabudu Mungu katika hali ya kweli, Mungu bado anaonekana na anasema hakika huyu ananitafuta. Kuna mwingine anataka aone uso wa Mungu, anaenda katika kipindi cha maombi, anaingia katika mafungo ya siku moja, siku mbili, siku tatu, kama huyu mtumishi wa Mungu Daniel aliingia katika kipindi cha mafungo, akasema nataka nione uso wa Mungu, nataka Mungu aweze kuzungumza nami. Biblia inasema kwamba Daniel aliingia katika mafungo akiomboleza, akitafuta uso wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Pia wewe unaweza ingia katika kipindi cha mafungo kwa kutafuta uso wa Mungu, na pia kipindi cha maombi na mafungo inatufanya tuweze kutengeneza uhusiano mzuri na Mungu. Lakini pamoja na hayo, kuna wengine wanaenda katika mlimani kutafuta uso wa Mungu, kama vile mtumishi wa Mungu Musa. Wakati wote alikuwa akihitaji kuzungumza na Mungu, alikuwa akifanya hatua, anaenda katika mlimani, anatafuta uso wa Mungu, anazungumza na Mungu, na Mungu alikuwa akionekana katika maisha ya Musa. Musa alizungumza na Mungu kila wakati, wakati wote alipomtafuta. Nataka nikwambia kwamba Pia wewe una uwezo wa kuzungumza na Mungu, na Mungu anaweza kuonekana katika maisha yako wakati wowote unapomtafuta, kama vile anavyozungumza katika kitabu cha Yeremia 29:13 ya kwamba utamtafuta na utampata, utamuona. Bwana tusaidie sana. Lakini inategemea ni njia gani unatafuta Mungu. Je, unamtafuta kabisa vizuri? Mungu anapenda pia ufanye hatua fulani ili pia aweze kuonekana. Kuna wengine wanaomba, baada ya kumaliza maombi anakaa, analala, anafanya mambo mengine, lakini hapay attention, hataki asikie nini Mungu atazungumza na yeye. Kipindi kingine inabidi tuweze kutafuta kwanza tusikie Mungu anataka kuzungumza na sisi nini. Maana Mungu anapenda azungumze na sisi, na labda amezungumza na wewe lakini hauja pay attention, haujamsikiliza usikie ni nini Mungu anazungumza na wewe. Inakuwa vigumu sana tuweze kujipea wakati ya kumsikiliza Mungu pia, maana Mungu anazungumza na sisi kila wakati, lakini inabidi umsikilize vizuri kwa makini. Ujipee nafasi, jipee muda wa kusema Bwana, nataka nisikie neno kutoka kwako. Maana unaposikia neno kutoka kwa Mungu, hiyo pia ni neema kubwa katika maisha yako. Mungu bado anazungumza na kila mtu. Mungu anazungumza na watoto wake. Hakuna mtu aliyemtafuta Mungu, hakuna mtu aliyetafuta kusikia sauti ya Mungu akaibika, wala akatoka mikono mitupu, wala hakusikia kitu chochote. Lakini inabidi tuweze kujua ni katika njia gani ya kuweza kumsikiliza Mungu. Kuna huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni mtu mfalme wa kwanza wa Israeli ambaye alichaguliwa na Mungu. Alitaka aweze kumsikiliza Mungu, na ili aweze kumsikiliza Mungu ilibidi amtafute nabii. Bwana tusaidie sana. Hata we pia kama kuna watumishi wa Mungu ambao unajua wanamtumikia Mungu kwa haki na kweli, basi watafute, uambie Bwana, nataka nizungumze na Mungu, nataka Mungu aweze kusikia maombi yangu, nataka Mungu aweze kusikia kilio changu. Basi zungumza na watumishi ili waweze kuunganisha pamoja na Mungu. Maana pia kuna wale ambao wamejaliwa neema ya kuweza kuunganisha uweze kuzungumza na Mungu. Hao tunawaita manabii. Maana kumtafuta nabii ni kitu kia maana sana. Lakini siku hizi unasikia ukienda kumtafuta nabii, watu wengi wanaongea sana maneno mengi ya kukuvunja moyo, ya kukwambia kwamba huyo si mtumishi wa Mungu, huyo ni mtumishi wa shetani, atakudanganya, atakupotosha. Watu wengine wanakuvunja moyo sababu wanatembelewa na spirit za kishetani, wanataka usiende kumtafuta Mungu, wanataka usiende kusikia nini Mungu anazungumza katika maisha yako. Wakati unapotembelea nabii ili nabii aweze kukuambia nini Mungu anasema, hiyo ni jambo muhimu na ni hatua muhimu sana. Ni moja ya njia ya kusikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Kama vile huyu mtumishi huyu mfalme wa Israeli Sauli alipotaka aweze kusikia Mungu anazungumza nini, ilibidi akafunga safari, akaenda akamtafuta nabii, akasikia nini nabii anasema juu ya maisha yake. Bwana atusaidie sana. Nataka siku ya leo Mungu azungumze na wewe pia wakati unapofanya hatua. Fanya hatua ili umwambie Bwana, naomba useme nami. Unapomwambia Bwana naomba useme nami, Mungu atasema na wewe. Mungu atakufariji. Mungu atakwambia nini mpango wake juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Kuna kipindi kingine unapitia maisha lakini hujui kwamba ni maisha ambayo Mungu aliandaa juu yako. Bwana tusaidie sana. Sasa tuone kwanza, tuone sababu mbalimbali ambazo zinatufanya tuweze kumtafuta Mungu. Sababu ya kwanza ambayo inatufanya sisi tuweze kumtafuta Mungu, kwa sababu sisi ni watu ambao tumepotea bila uwepo wa Mungu. Tumepotea bila uwepo wa Mungu. Tumezaliwa katika dhambi na hiyo dhambi imetufanya tuweze kujitenga na uwepo wa Mungu. Ndio kwa maana kumtafuta Mungu ni jambo muhimu sana. Yaani jambo muhimu sana kumtafuta Mungu. So sisi tumezaliwa katika dhambi na hiyo dhambi imetufanya kuwa mbali na uwepo wa Mungu. Ndio kwa maana inabidi tufanye hatua ya kumtafuta Mungu. Labda hujaokoka mahali unapokuwa na unataka uwe na uhusiano mzuri na Mungu. Kwa nini usitafute watumishi wa Mungu wakuombee, wakukutanishe na Mungu? Kuna wale watumishi ambao wako na neema ya kukutanisha na uwepo wa Mungu. Bwana tusaidie. Na ndiyo kazi ya watumishi. Kuna watu wakitafuta mtumishi fulani, wengine wanakuvunja moyo. Kwa mfano, huyu mtumishi anaitwa Pastor Ezekiel huko Kenya, Mombasa. Ni mtumishi ambaye Mungu anatumia kwa njia nyingi tofauti, na vile Mungu anavyomtumia kwa njia nyingi tofauti, na ndio vile pia wengine wanatafuta mbinu mbalimbali za kuharibu jina ya huyo mtumishi, wakisema ya kwamba huyo mtumishi ni Freemason, mara anatumia mambo ya kishirikina. Sasa mimi najiuliza, tokea wakati gani shetani amsaidie mwanadamu? Je, shetani anaweza kukusaidia ufanyikishe? Shetani anaweza kukusaidia kujibu maombi yako? Kuna wagonjwa, kuna watu wako na mahitaji mbalimbali ya kazi, kuna watu labda wako na mahitaji ya safari, wakienda huko Mungu anawasaidia, mambo yanakuwa mazuri. Wagonjwa wanapata uponyaji, wenye walikuwa na mahitaji ya safari wanaenda safari, wenye walikuwa wanahitaji vitu kadhaa wanapata. Je, shetani anaweza kumfanyia mtu mazuri afurahi? Maana Biblia inatuambia katika Yohana 10:10 ya kwamba asili ya shetani ni kuua, kuiba na kuharibu. Shetani hawezi kumfanyia mtu vitu vizuri. Nia ya shetani anataka aone vile ukiishi ukiteseka, anataka aone ukistruggle kila wakati, hataki hata ukuwe na madhao mazuri. Ndio kwa maana wakati unapofanya hatua ya kwenda kuona mtumishi fulani, wakati kuna kuja mtu anakwambia wewe usiende kwa huyo mtumishi, kwa maana huyo mtumishi ni Freemason, ni wa mapepo, usiende kwa atakupea mapepo. Ule ambaye anakukataza usiende kwa mtumishi wa Mungu, huyo ndio shetani. Huyo ndio shetani anatumia ili akuzuie usiende huko. Maana anataka aone ukiishi ukihangaika, anataka aone ukiishi ukiteseka, anataka aone ukiishi ukiombaomba. Bwana tusaidie sana. Na labda ni moja ya njia ya sababu ya wewe kuchukua maamuzi ya kwenda huko, haijakuwa sababu tu ya mahitaji, bali ni sababu ya kumjua Mungu pia. Maana mtumishi wa Mungu ana uwezo ya kukutanisha na uwepo wa Mungu. Kupitia uwepo wa Mungu, neema ya Mungu huwa inashuka, inatembelea. Bwana atusaidie sana. Inabidi kuna hatua fulani unafanya ili pia neema ya Mungu ikutembelee. Kwa mfano, huyu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alitaka aweze kumuona Yesu. Okay? Hakukuwa na tarajia kwamba Yesu atamtafuta, hakukuwa na tarajia kwamba labda atapata wageni hiyo siku. Yeye alisikia tu Yesu anatembea katika mji. Zakayo akachukua maamuzi akasema, no, nataka nione huyu mtu ambaye anazungumziwa sana katika hii kijiji, anaitwa Yesu, ni nani? Alitamani tu aweze kumuona sura, aweze kuona vile Yesu alikuwa famous, alikuwa celebrity katika hiyo kipindi. Akataka tu aone Yesu ni nani. Lakini kumbi pamoja na hiyo, neema ya Mungu ilikuwa tofauti. Neema ya Mungu ilikuwa nataka imulocate, imutembelee. Pamoja na hiyo, yeye alikuwa mtu mfupi, alipanda katika mti sababu umati ulikuwa wengi sana wa watu, watu walikuwa wakizunguka Yesu akitembea. Jamaa akaenda huko mbele, akapanda katika mti ili aweze kumuona Yesu vizuri sababu alikuwa mfupi. Lakini pamoja na hiyo, Biblia inasema kwamba Yesu wakati alipopita karibu na hiyo mti, Yesu aliangalia juu akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka, nataka nikutembelee siku ya leo. Bwana tusaidie sana. Je, Zakayo alikuwa anatarajia kwamba Mungu atamtembelea? Alikuwa anatarajia kwamba atapata wokovu? Yeye nia yake ilikuwa ni kupanda kwa mti, aone Yesu vile Yesu anavyotenda miujiza, aone pia sura ya Yesu, sababu alitaka aone Yesu ni nani. Na pia kumbe kuna mtu ambaye anaweza tembelea kanisa, nia yake alikuwa anataka labda apate uponyaji. Nia yake labda alikuwa anataka aone huyo mtumishi wa Mungu ni nani, anamsikiaka mara nyingi. Na kumbe kupitia hiyo njia na njoo wokovu unakuja. Maana huyu Zakayo wakati alipochungulia akamwona Yesu, Yesu alimwambia Zakayo, nataka nikutembelee siku ya leo, na wokovu ikaja katika nyumba ya Zakayo. Nini kitu ambayo Zakayo alifanya? Zakayo alienda akachukua mali yake yote akagawia wamaskini na akatubu na akasema, mimi tokea leo namfuata Yesu Kristo. Bwana atusaidie sana. Hiyo ni neema kubwa ambayo ilimfuata Zakayo, ambayo pia inatokana na hatua fulani ambayo alifanya. Pia kuna neema ambayo inakuja kufuatana na hatua ambayo unafanya. Ni hatua gani umefanya siku ya leo? Je, umechukua safari kwenda mlimani kumtafuta Mungu? Je, umeenda kanisani kutafuta nabii fulani ili aweze kuzungumza na wewe jambo moja ama mbili? Bwana tusaidie sana. Maana mtu ambaye anatakiwa kwenda kwa nabii sio tu mtu ambaye ameokoka, pana. Hata yule mtu ambaye hajaokoka, Mungu anataka aweze kuzungumza naye, amwelekeze ili aweze kutubu, ili aweze kumtafuta Mungu zaidi na zaidi, ili aweze kutafuta uhusiano mzuri na Mungu. Ndio kwa maana utaona wakati Mungu anapomuhitaji mtu, anamkutanisha na mtumishi wake mwingine. Wakati Mungu alipomuita Sauli ambaye tunaita ni Paulo kwa sasa, wakati Paulo alikuwa bado kuokoka, alikuwa anaitwa Sauli. Huyu mtu alikuwa ameangamiza sana taifa la Mungu. Lakini wakati Mungu alipomuita, Mungu alimpiga upofu, akawa kipofu. Baada ya kuwa kipofu, Mungu akamwambia, akamuunganisha na mtumishi wake aende amuombee na aende amuongoze. Na hapo Sauli akakombolewa kupitia neema ambayo ilimkuta kupitia maelekezo kutoka kwa Mungu. Mungu alimkutanisha na mtumishi mwingine.
Lakini utasikia wengine wanakwambia, hey, kwa nini nitafute mtumishi? Hata wewe mwenyewe ukiomba Mungu atasikia. Ndiyo, ukiomba Mungu atasikia, lakini neema inapishana. Kuna yule ambaye akisimama apige magoti juu yako, bado Mungu anatenda hapo hapo, maana neema inazidiana kufuatana na utumishi. Acha tukuambie ukweli, neema iko tofauti sana. Kuna yule mtumishi ambaye akisimama kwa madhabahu akikuombea, sababu ni Mungu pekee alimpaka mafuta, amempa uwezo na mamlaka ya kuwaombea watu, amempa nguvu na uwezo na mamlaka ya kuunganisha. Basi yule mtu anapofanya ile hatua na Mungu anasikia mara moja. Kuna mtu ambaye ili Mungu aweze kusikia mahitaji yake inabidi aweze kuingia katika kipindi cha mafungo sana, afunge, aombe, aombe, aombe bila kuchoka. Bwana tusaidie sana. Lakini kuna mtu mwingine ili Mungu aweze kusikia maombi yake ni hatua tu kidogo, na hapo direct Mungu anasikia maombi. Ni kwa sababu ile neema ya utumishi ambayo inaunganisha huyo mtu katika Kristo iko inafanya kazi kwa level ya juu sana. Na ile ndio kitu nakwambia Mkristo mpenzi, mahali unapokuwa, tafuta hiyo neema ikukute mahali unapokuwa. Maana neema unapotembea juu ya maisha yako, Mungu anakupa Roho Mtakatifu. Unapookoka unapata uwepo wa Roho Mtakatifu, na unapopokea uwepo wa Roho Mtakatifu inavunja kila mamikoshi, laana na balaa na mamlaka yote ya kichawi, mamisemo ya wanadamu, kila malaana zote na maisha mabaya ambayo watu walikuwa wanakutakia uweze kupitia ukiishi ukiteseka, hiyo yote yanakoma, yanafika mwisho, na Mungu anarenovate maisha yako, inakuwa ya baraka, inakuwa ya heri, inakuwa ya mafanikio. Haleluya. Watu wengine hawataki umtafute Mungu. Watu wengine wanataka waone ukiteseka. Watu wengine wanataka waone ukihangaika hangaika. Lakini siku ya leo nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu anataka umutafute. Mungu anataka uweze kufurahia maisha ambayo amekupa, maana Mungu anakujali zaidi. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Haleluya, haleluya. Unaposoma kitabu cha Warumi sura ya 3:23 inasema ya kwamba kwa wale wote ambao wamefanya dhambi hawatapata uwepo wa Mungu. Utukufu wa Mungu utakuwa mbali nao. Sasa nataka siku ya leo ndugu yangu, fanya hatua, utafute utukufu wa Mungu. Tafuta Mungu ili utukufu wake utawale juu ya maisha yako. Na tunachukua hatua nyingine ya kumtafuta Mungu kwa sababu ni Mungu pekee anaweza kutukomboa. Hakuna mwingine, hakuna tegemeo lingine isipokuwa Mungu pekee. Kuna watu wamepitia shida na hiyo shida imewafanya watafute waganga, waende kwa wadaktari, waende sijui kwa wataalamu mbalimbali, lakini bado ile shida haibadiliki. Kuna ile shida ambayo inafanya mpaka Mungu pekee, isipokuwa Mungu, hiyo shida bado itakusumbua. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa sijui ni mahitaji kadhaa ulishaiombea lakini bado, ulishafanya mambo mengi zaidi lakini bado umeshindwa. Lakini inahitaji ni Mungu pekee ndiye anaweza leta solution. Tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba wokovu inapatikana ni kwa Yesu pekee. Okay? Ni kwa Yesu pekee. Na ni kwake peke yake ndipo tunapopata wokovu, hakuna mahali pengine. Yesu sio msaidizi pekee, sio msaidizi tu wa kawaida, bali ni mkombozi wa maisha yetu. Haleluya! Yesu ni mkombozi wa maisha yetu. Njia nyingine ambayo inatufanya tuweze kumtafuta Mungu ni kwa sababu Mungu anastahili uhusiano mzuri pamoja na wewe. Mungu anataka uhusiano mzuri na wewe. Kwa nini usimtafute Mungu? Kwa nini usifanye hatua ya kumtafuta Mungu? Mungu mwenyewe anataka awe na uhusiano mzuri na wewe. Anataka azungumze na wewe ndugu yangu. Hata kama umejikuta kwamba umefanya dhambi na unasema mimi siku ya leo sistahili kusimama mbele za Mungu. Usijikane. Usione kwamba hufai tena, bado unafaa. Hata kama umefanya hizo dhambi ambazo unaona kwamba haustahili, bado unastahili. Bwana tusaidie sana. Enda tu utubu, mwambie Bwana, naomba tena urejeshe uhusiano mzuri na mimi. Umtafute Mungu kwa haki na kweli, na bado Mungu ataonekana na atarenovate maisha yako. Hata kama umejikuta kwamba nimefanya dhambi ambazo labda Mungu hawezi kusamehe, Mungu anasamehe. Hakuna dhambi ambayo Mungu asamehe. Mungu anakusamehe na Mungu anapenda uweze kumrejelea. Bwana atusaidie sana. Inakuwa ni furaha kubwa mbinguni wakati mtu mmoja anapookoka.
Na pia inakuwa ni furaha unaposoma katika kitabu cha Yakobo 5:19, inakuwa ni furaha kubwa sana na inakuwa ni zawadi kubwa sana ambayo inapewa kwa mtu ambaye amemrejesha mtu ambaye alikuwa amepotea mbali na uwepo wa Mungu. Kama ulipotelea mbali na uwepo wa Mungu, alafu mtu mwingine anaamua siku ya leo anakutembelea na kuhubiria ili uweze kumrudilia Yesu. Wakati unapochukua maamuzi ya kumrudilia Yesu, basi yule mtu ambaye alikushawishi anazawadiwa zawadi kubwa sana katika maisha yake. Bwana atusaidie sana. Hiyo ni njia nyingine ambayo inatupasa tuweze kufanya tupate uwepo wa Mungu. Mungu anataka tuwe na ushirika mzuri na yeye. Nini Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, Revelation 3:20? Biblia inasema kwamba here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come in. Yaani anasema mimi niko hapa, ninasimama kwa mlango nikibisha. Ikiwa mtu yeyote anasikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia. Kumbe Mungu anataka uhusiano mzuri na sisi. Mungu anataka awe na uhusiano mzuri na wewe unayenisikia. Mahali ambapo unapokuwa, sijui uko wapi, Mungu anakutaka wewe. Anabisha kwa mlango, ako hapo nje, umfungulie. Mfungulie aingie, azungumze na wewe. Fungua roho yako, Mungu azungumze na wewe. Fungua akili yako, Mungu azungumze na wewe. Umpokee Mungu, mpokee Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Atakufanya kuwa mtu ambaye unaishi maisha ya amani. Najua umepitia mashida. Ikiwa umepitia mashida mengi mahali unapokuwa, ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba Yesu ndiye njia pekee ya uzima, njia pekee ya kuleta furaha, njia pekee ya kukutetea na kukupanguza machozi. Kuna wale watu wamekudharau, watu wamekuchekelea, watu wamekuona ufai katika maisha kwa sasa, watu ambao umesaidia katika maisha, lakini kuliko waseme asante, bado wanakutusi, wanakulaani, wanakutakia mabaya. Nataka nikwambie siku ya leo, usibishane na wao, bali uiachie Mungu. Kimbilia kwa Yesu, mwambie Bwana, nakukabidhi siku ya leo maisha yangu, naomba uingilie kati. Unapomwambia Mungu aingilie kati ndani ya maisha yako, hapo ndipo pia naye anachukua kila kitu chako chote anakivaa na kuanza kukutetea. Lakini pamoja na hiyo, inabidi kwanza uweze kuwasamehe wale wote walikukosea, wale wote walikutusi, wale wote walikudharau, wale wote walikutemea mate, wale wote ambao walikurudishia mabaya kuliko mazuri. Bwana tusaidie sana. Achilia roho yako iwe na amani. Umwambie Mungu, Baba, na wasamehe wote walionikosea. Baba, naomba nisafishe roho yangu. Hapo ndipo Mungu atavaa maisha yako na anaingilia kati, anaanza kukutetea. Bwana usifiwe sana. Mungu hawezi kukutetea wakati wewe mwenyewe bado ungali unajitetea katika hali ya kulipiza kisasi. Mungu hawezi kutetea wakati bado wewe ungali unajitetea ukitaka kupinzana na wale watu ambao wamekufanyia mabaya. Bali acha siku ya leo upige magoti, umwambie Bwana, na kukabidhi shida zangu, na kukabidhi maisha yangu. Acha Mungu aingilie kati, acha Mungu akutetee, acha Mungu akutoe aibu inayosumbua maisha yako. Mungu akubariki sana. Basi ndugu yangu, mahali unapokuwa, nataka nikwambie Mungu anahitaji uhusiano mzuri na wewe. Mtafute Mungu ili Mungu aonekane pia katika maisha yako. Enda mtafute, tafuta watumishi wa Mungu akuunganishe naye. Tafuta watumishi wa Mungu akuunganishe na Mungu. Ubarikiwe sana, ubarikiwe, muwe na siku njema. Mungu anawapenda sana nyinyi wote. Asante, mlikuwa nami mtumishi wa Mungu Sam. Mungu awabariki.